Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Waziri, mabibi na mabwana, tumekusanyika hapa leo kwa lengo la kukabidhi mfumo wa kielektroniki wa kusimamia shughuli za Wakala wa Huduma za Ununuzi Serikalini, yaani GPSA Integrated Management Information System GIMIS, ambao umesanifiwa na kujengwa na Mamlaka ya Serikali Mtandao, yaani EGA, kwa kushirikiana na Wakala wa Huduma za Ununuzi Serikalini GPSA, kwa kuzingatia sheria, kanuni, viwango, miongozo iliyoidhinishwa, kazi hii nzuri imeweza kukamilika. Lengo kuu la mfumo wa GIMIS ni kurahisisha utendaji kazi wa Wakala wa Huduma ya Ununuzi Serikalini katika utoaji wa huduma kwa taasisi za umma, ikiwemo kuweka wazi na kutunza kumbukumbu za matumizi ya mafuta katika kila taasisi. Mheshimiwa Waziri, mabibi na mabwana, nimejulishwa kuwa mpaka sasa zaidi ya taasisi nunuzi 7,070 zinatumia mfumo huu, ambapo taarifa za matumizi ya mafuta kwa kila taasisi zinatunzwa katika mfumo huu. Hii ni pamoja na kufahamu kiasi cha mafuta yaliyotumika na yaliyobaki, magari yaliyopatiwa mafuta, muda, mahali na tarehe, na hivyo kuziwezesha taasisi husika kuweza kudhibiti matumizi ya mafuta, ikiwa ni pamoja na kuondoa udanganyifu uliokuwa ukifanywa na baadhi ya watumishi wasiokuwa waadilifu. Mheshimiwa Waziri, ndugu zangu mabibi na mabwana, napenda kutumia fursa hii kuziasa taasisi nyingine za umma ambazo bado zina kiwango kidogo cha utekelezaji wa jitihada za serikali mtandao kuongeza juhudi katika matumizi ya TEHAMA katika utekelezaji wa majukumu yao kama jinsi sheria ya serikali mtandao namba 10 ya mwaka 2019 inavyoelekeza. Lakini pia nisisitize kwamba ni wajibu wa kila taasisi kuweka jitihada na makusudi ili kuhakikisha kuwa zinafaidika na fursa zinazotokana na matumizi ya TEHAMA ili kuongeza ufanisi na kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi. Lakini pia kutimiza azma ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan katika kama anavyosisitiza tuelekee katika serikali ya kidijitali. Mheshimiwa Waziri, ndugu zangu, mabibi na mabwana, nichukue fursa hii pia kuikumbusha halaiki na wote ambao mko hapa kuwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza juu ya kujiimarisha katika matumizi ya sahihi ya TEHAMA ili tuweze kwenda sambamba na dunia, hususan katika kipindi hiki cha mapinduzi ya nne ya viwanda ambayo yanaongozwa na TEHAMA, kwa kuwa shughuli nyingi duniani zikiwemo zile za kiuchumi zinafanyika kwa kutumia TEHAMA. Hii inamaanisha kuwa TEHAMA ndiyo nyenzo muhimu ya kuwezesha upatikanaji na uwasilishaji wa taarifa kwa kutumia zana, mifumo na miundombinu mbalimbali.
Kazi zote za kutengeneza mfumo huu umefanywa na wataalamu wa Mamlaka ya Serikali Mtandao EGA kwa kushirikiana na wataalamu wetu wa GPSA. Na GPSA ilichokifanya ni kutoa mahitaji ya mfumo huu na wale wataalamu wakafanya kazi hiyo na kwa ufanisi mkubwa. Mfumo huu ni mkubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, na unatumika kuanzia ngazi ya vijiji, kata, lakini pia tunahudumia halmashauri, TAMISEMI kwa ujumla na serikali kuu. Ziko huduma za kutoa vifaa vya ofisi, mafuta, mitambo, petroli na dizeli, lakini pia katika mfumo huu tuna huduma ya ugomboaji na uondoshaji, clearing and forwarding, na pia ni mfumo ambao umewezesha sasa magari ya serikali kuutumia na kwa ufanisi zaidi.